Jina naitwa Onesmo Benedikti Mwajob. Nina mambo kama matatu. Jambo la kwanza ambalo nilitaka niombe kero iende serikalini ifanyiwe uchunguzi ni sera, ni juu ya viwanda. Nchi hii walioko kwenye system wamegawana kufanya biashara za viwanda wao kirafiki. Mimi nikienda saizi TBL na hela yangu hata niwe na bilioni 2 siruhusiwi kuuza bia hapa Njombe. Mimi nikienda kiwanda cha sukari Kilombero saizi nataka kununua sukari nazuiliwa. Watu wamepeana mamlaka ya kuuziana bidhaa za viwanda kama mawakala kiurafiki toka babu na babu. Wazo ninalolifikiri na ninaishauri serikali juu ya hili, iruhusu viwanda vitengeneze bidhaa, Watanzania wote wanunue, tuingie wote kwenye soko la ushindani. Haiwezekani mkoa mzima kama wa Njombe huu ajenti wa soda wa bia ya Serengeti yuko mmoja mkoa mzima, yeye ni sijui ni ndugu yake Mungu sijui ni nani. Wametengeneza mambo ya kibesti. Mimi nafikiria hata afisa wa kodi angekuwa hapa na watu wenye ushindani wako 6 7 wanashindana, hata kodi ingepatikana. Lakini huyu ukimchunguza ni share ya watu fulani, ni cheni ya kutoka juu. Hao watu hata afisa wa kodi kusimamia kodi wanamtisha wengine. Sasa hiyo imekaa kwenye nchi nzima. Ukienda Mwanza kuna mabingwa ambao wamepewa zoni za biashara za viwanda vya nchi hii, wao ndio wafalme toka ukoo mzima, wao ndio wanaotakiwa kuuza hizo bidhaa. Watu wengine wote hawaruhusiwi. Watu wengine tunabaki huku tunahangaika kuvutana kuuza vitenge na vikaputula, lakini wao wameshikilia mabiashara makubwa toka uhuru. Sera ndo hiyo niliyokuwa naiomba serikali. Hata mimi mwenyewe hapa kuna biashara moja nataka niifanye, nimeenda Kilombero nakataliwa. Mjue hicho kitu. Mimi nitaka hapa niuze sukari kiushindani, tupambane, lakini nashindwa. Kule nimeambiwa kuna watu fulani wako sehemu fulani, hao ndo nikaongeage nao, wanaita kina Mwalongo. Mwalongo yeye ndo serikali, Mwalongo ndo kiwanda. Hebu tushindane kwenye soko la ushindani. Kila mmoja aruhusiwe kuuza bidhaa za viwanda vya nchi hii kiuhuru. Hata hili swala mnaliona kama ni dogo, hili la tunalosema mafuta, kila mmoja aagize mafuta Ulaya, utaona mafuta yatakavyojaa. Ili ni sosi ya kusema aagize tu kibonge au aagize fulani, ni rafiki yake na fulani, ni rafiki yake na bosi fulani, ni rafiki yake wa mkubwa fulani. Ndio tunakutana na mafuta naagiza mtu mmoja, baadaye tunaanza kunyang'anyana. Mimi wazo langu nalo naiagiza serikali hapa tushindane kwenye soko huria, kwenye mapambano ya ushindani, kila mmoja aagize bidhaa nje ili tuweze kushindana. Hilo ni la kwanza. Swala la pili ambalo hilo sababu lina uchungu wake. Sasa nakuja swala la pili. Swala la pili, ndugu afisa wa kodi wa TRA, watu wengi wanakuchukia sana, lakini mimi wewe siwezi kukuchukia, nao wachukia sana ni washenzi waliotunga sera za kishenzi walizokuletea wewe utukandamize sisi. Wewe umeagizwa, kwa sababu hata juzi hapa nilisikia service levy kwenye gari kitolewe nini sio itolewe motor vehicle sio. Wewe ukiagizwa umeagizwa, ufuate hiyo kodi. Wewe unaagizwa tukafuate hii. Sasa hapa tuna watu fulani, nilikuwa naomba ndugu mwenyekiti na viongozi mliotembea hapa, kuna siku moja inatakiwa tukutane na wabunge wote nchi nzima pale, tukutane na kamati iseme hizi sheria inazotunga, kama hii sheria ya juzi ambayo jumuiya mmepambana nayo imerudi kwenye 20% ya mtu akikamatwa na risiti hajatoa. Ile sheria mwanzo ilikuwa, ndugu zangu, hujatoa risiti ya chips moja, faini ni milioni 4.5. Huyu ni shetani anayetoa mamlaka ya kutunga sheria za kishenzi kama hizi. Huyu ni shetani, kwa sababu chips moja, mimi ninanukuu mtu mmoja alisema chips moja ya 3,000 faini yake milioni 4.5. Halafu wamesema wao sio milioni 4.5, wanaficha kisayansi, wanasema sarafu 300. Yani kama tupotezane mwelekeo, tusiwe tunazijua zile sarafu, yani tuonage kama sarafu mbona kama senti senti hivi.
Milioni 4.5. Sasa huyu ukikamatwa na chipsi moja, inatakiwa ili ulipe milioni 4.5, inatakiwa utengeneze maandazi 9,000 ya shilingi 500 500 ndio uuze ulipe ile faini. Maandazi 9,000 mara 500 500 zinakuja milioni 4.5 jamani, ndio faini hiyo. Sasa maandazi 9,000 kwenye kimgao utauza muda gani? Hapo utauza mwaka na tayari uchumi umekufa. Hilo ni swala la msingi tunatakiwa tulijadili na tuliangalie. Kifike kipindi hili risiti iwe ni halali kutambua hii mali ni ya wizi, lakini nchi yoyote inayotegemea kutoa faini za ajabu ajabu ni kama inakuwa laana, hata baraka za Mungu kuipeleka nchi mbele haiwezi, kwa sababu watu wananung'unika. Hatutoi kwa raha. Na pili, kitu kingine, tuko tayari hata kwenda kwa waganga kusema bwana, hapa tusaidie, hata wewe mganga wa kienyeji, kwa sababu hii faini ya 4.5 hii, au uwe afisa wa TRA au tufanyeje hapa hili swala? Yaani tunaingia mpaka kwenye kufanya dhambi wakuu kutokana na sheria zilizotungwa za kishenzi. Hizi sheria nilikuwa nafikiri siku moja tumuite waziri wa fedha, tumuite mbunge, tutengeneze kongamano la kitaifa kujadili sheria ambazo zinakandamiza hili taifa. Swala la msingi ambalo nilikuwa nalifikiria serikali kuu tulijadili, tuko pamoja hata kupeana mawazo. Halafu kingine, mawazo yetu haya tunayoyatoa hapa kama ni bahati hivi, pengine tungekufa nayo, tushukuru tu nyinyi kuja hapa. Kukutana sisi na serikali saizi ni kama mbingu na nchi. Rais akija saizi, mimi nikitaka kutoa wazo kwa rais, nikinyosha kidole hivi, usalama mitama yake hiyo nitakula. Kwa nini nataka kuongea na rais? Naongea nini? Sasa rais muda mwingi, mimi katika watu ninaowalaumu kuliko wote ni wataalamu wanaodanganya mamlaka, kusema mambo yako vizuri, kumbe mambo yako vizuri. Hali ni ngumu ndugu zangu. Huu mji wa Njombe mnaouona huu, mali ya serikali ni barabara na hizo nguzo za umeme na hilo soko na ofisi. Hizi nyingine zote ni mali za sekta binafsi. Sisi ndo tunayejenga. Sisi sio tukijenga nyumba nzuri kama tutahama nazo. Hakuna. Saizi afisa wa TRA, mimi saizi ni mkulima. Nikianza kujenga ghorofa hapa mtakuja, kwa sababu simepewa sheria mnihoji hela nimetoa wapi. Umri huu kwa kunihoji kweli mimi hela nimetoa wapi umri huu? Sasa hela baadaye nitazifukia sehemu zinaendelea kuoza kwa ajili ya uzembe na sisiingize kwenye mtu. Mimi jengo ninalojenga nitaanza kulipa kodi. Jengo lile litaleta ajira. Hata nikifa nitaondoka na jengo. Najibana ili nijenge ghorofa ili lilipe kodi na wananchi na ustawi wa miji iendelee. Hilo ndo la mwisho namalizia kwenye serikali, namalizia la mwisho sasa. Ndugu mkuu bosi wa TRA, kuna tatizo limejitokeza hapa zito ambalo tumelilalamikia kwa muda mrefu sasa, tunaenda nalo, tunataka tulifikishe mwisho kikomo, na kikomo chake ni sisi wataalamu kushawishi mgomo wa kiwilaya, maduka yatafungwa yote tusipo, na nyinyi tulitaka mlijue. Hivi saizi we injini yako ya mji huu wa kodi ni hapa Njombe mjini, kata ya Njombe mjini. Sasa magari yamezuiliwa yasiwe yanashuka hapa, yasisimame wala yasishushe mtu. Kodi utakusanya watu. Na waliotengeneza huu mchoro ni hao jamaa zako waliokaa nyuma, hao jamaa wa halmashauri. Wao wanataka watu wakalipe ushuru kule, wewe huku shindwe kwenye serikali kuu. Tuna mambo mawili, tuna kodi ya central government na local government. Hiyo local government mipango inayoifanya sisi sasa ndugu zetu tunaenda kupokelea Kibena, na wafanyabiashara hapo wote wanakimbia kununua biashara mjini hapa. Hali ni ngumu na, yani shughuli ni ngumu hapa mjini. Pana makanisa, pana misikiti, pana ofisi ya chama wilaya, pana ofisi ya mkuu wa wilaya, pana masoko makubwa, lakini tumeambiwa wasipatikane watu hapa wameshusha mtu hata mmoja. Mimi hii ni tatizo. Mimi ninatoka Dar es Salaam, niko kwenye ABC na mabegi na familia yangu, nimetoka kula bata huko. Kufika Kibeni nitakuwa tuingie kwenye kibajaji na wanangu, tushuke kwenye basi tulile panda la gharama. Hiki kitu mkiangalia kwa umakini sana, la sivyo hapa watu watahama na biashara hazitaenda. Asante sana, tuendelee kulijenga taifa hili na kazi iendelee.
Kwa umuhimu kabisa, naomba tutambue kwamba tuko hapa kwa ajili ya kutanua uwezo wa uelewa, Kushare kwa maana ya kutanua uwezo wa uelewa wa mambo mbalimbali ambayo yanatuhusu, kwa sababu sisi ni wafanyabiashara. Kutafuta taarifa sasa hivi ni jambo la msingi sana, kwa sababu bila taarifa huwezi kuwa mtu. Lazima tujitahidi kutafuta taarifa, kwa sababu kutafuta taarifa ni gharama sana. Tuko hapa tuna share. Sasa jambo la tatu, mimi kama mwenyekiti hapa natumika kama daraja la kuunganisha wafanyabiashara na serikali. Hapa tunazungumza mambo ya kiserikali na tunazungumza kuhusu maslahi ya biashara. Sasa kuna wafanyabiashara wengine wanajitambua sana, na mimi wanapenda sana mfanyabiashara ambaye yupo tayari hasa kukitumia chombo kama hichi, taasisi ya Jumuiya ya Wafanyabiashara Halmashauri ya Mji. Mimi ni mwenyekiti Jumuiya ya Wafanyabiashara Halmashauri ya Mji. Moja ya majukumu niliyopewa ni kusimamia mambo yenu nyinyi wafanyabiashara. Hata huu mkutano mnauona hapo umeandaliwa, umeuandaa nyinyi kwa gharama zenu. Tujipongeze basi. Hongereni sana. Sasa niende kwenye hoja.